Kwanza awali ya yote kwamba tunashukuru tulicheza game yetu ya kwanza mjini Gaborone na timu ya Galaxy na tuweza kupata matokeo ya 2-0. Tuliweza kusafiri salama wakati tunakwenda na vile vile tumeweza kurudi salama salimini. Na jana tulifanya mapumziko kidogo kwa ajili ya safari ndefu ya kutoka Gaborone. Leo tumeanza mazoezi. Tumeanza mazoezi kama ukikumbuka na kuelewa kwamba tarehe 24 Jumapili tunakuja kwenye return leg kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kiukubwa zaidi tunachukulia kwamba hii ni dakika 45 za pili. Dakika 45 za kwanza tumeweza kuzimaliza tukiwa Botswana. Dakika 45 za pili maana yake ndio zinakupa matokeo of qualifications. Ili ushinde inabidi uqualify kwenda kwenye group stage. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumeanza mazoezi salama, wachezaji wote ambao tulienda nao na tumerudi nao wote wanaendelea vizuri na wapo mazoezini. Sasa nadhani kwa sasa hivi la msingi ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ya return leg ya Champions League. Ina sababu nyingi za kufanya tuamini kwamba ni mechi muhimu zaidi. Kwamba kama watu wengi wanavyosema ni kwamba kwanza tutaweza kuwabeba wenzetu wengi, kwa maana ya kwamba tunaweza kuwa na possibility more than 90% kuhakikisha kwamba timu zaidi ya nne zina timu nne, sorry, sio zaidi ya nne, timu nne zinaweza kuingia, mbili kwenye Champions League na mbili kwenye Confederation. Lakini la pili vile vile ni kipato. Sisi kama Simba maana yake kipato chetu kitaongezeka, ukubwa wa timu utazidi kuonekana, mapato kwenye chama chetu cha soka, mapato kwa serikali nayo yataonekana. Kwa hiyo kuna benefit nyingi. Kwa hiyo la msingi tukianza kuzungumzia ligi maana yake tunakuwa kama tunaidharau mechi hii ambayo iko mbele yetu. Kwa hiyo tuipe mkazo, tuipe umuhimu, tuhakikishe kwamba tunapata support za wadau wote wa mpira bila kujalisha kwamba ni Simba, ni Yanga, ni Azam, ni nani. Hili ni swala la kitaifa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri na inshallah Mungu atasaidia tutafanya vizuri. Okay.
Tuko vizuri mjomba. Oya.